Hello beautiful people, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana sana sana. My name is Dija na huwa natoa elimu tofauti tofauti kuhusu urembo. Well, leo nitaenda kuwafundisha jinsi ninavyotinda nyusi zangu au jinsi ya kuchonga nyusi kwa kutumia wembe wa kawaida, okay? Mimi huwa nafanya a lot of makeup na kabla sijafanya makeup huwa napenda kutinda nyusi zangu ili nikipaka wanja ukae vizuri. Well, kama wewe unapenda pia kutinda nyusi, leo nitakufundisha jinsi ya kutinda nyusi namna sahihi ili usikosee na nyusi zikae vizuri, okay? So keep watching, na kama bado huja subscribe, usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu tofauti nitakazokuwa nazitoa mara kwa mara. Done. So guys, kama nilivyowaambia, tutakuwa tunatumia wembe wa kawaida kabisa kutinda nyusi. Hapa. Wembe wa kawaida. And hakikisha wembe wako wakati unautumia kutinda nyusi ni mpya au yani ni mkali, uwe na makali. Usiwe wembe ambao ni butu, kwa sababu wakati unatinda nyusi zako utakuwa unakusumbua, na ukiwa unakusumbua utakuwa unatinda na ukiwa unakusumbua utakuwa unatinda vibaya, okay? So jitahidi wembe wako uwe mzuri, uwe na makali, hivyo ndio utaweza kutinda nyusi zako vizuri. Na mimi huwa natumia mswaki wa kawaida kama brush la kuchania nyusi zangu wakati natinda. Hivyo unaweza ukatumia brush lolote ambalo unalo hapo karibu, ambalo unaona ni rahisi kwako kutumia kutinda nyusi zako, okay? So mimi hapa huwa natumia tu mswaki huu hapa ambao natumia kutinda nyusi zangu au kuchana hivyo. So step ya kwanza nitaanza kwa kuchana nyusi zangu kwenda juu kama hivi. Kama mnavyoona mimi nyusi zangu yani ni zimeota sana. As you can see, mimi natindaga hapa hivi chini hapa. Oops. Natindaga hapa chini hapa. Kwa hii sehemu hii hapa ambayo nyusi ziko chache ndio sehemu ambayo nazitoaga. As you can see zimeota, zimeota, zimeota sana. Kwa hiyo nitazichana kwanza kwenda juu ili nione ni sehemu gani zimeota na nipate mstari ambao nataka kuutinda, okay? So kitu cha kwanza, kwa hiyo mimi huwa napenda kuanza kutinda chini, okay? Baada ya kuchana nyusi zako hivyo kwenda juu, mimi huwa naanza kutinda chini ili nipate ile arc, au arc kwa maneno mengine ni ile kona ambayo nyusi zangu zitakuja kukata, yani hivyo. Kama mtu ana nyusi nyingi kama mimi hapa, mimi nyusi zangu ni somehow nyingi kidogo. Kwa hiyo unaweza ukachagua kona yako iwe sehemu gani. Unaweza ukachagua kona yako iwe huku mwishoni, au kona yako iwe hapa, au kona yako iwe popote ambapo unataka, au usiwe na kona, ni wewe mwenyewe. Lakini kama mtu mwenye nyusi chache, kona yake inakuwa kabisa inaonekana, okay? So itategemea na wewe nyusi zako jinsi zilivyo. Kwa mimi huwa napenda kuanzia chini, napindisha kiwembe hivi ili nione sehemu ya kona ambayo naitaka, okay? Hii kona yangu napenda iwe karibu na mwishoni, kwa hiyo napenda kuweka hapa. Hapo ndo kona napenda kuiweka. Naanza kwanza kutengeneza kona yangu. And then nakuja kulinganisha na nyusi za huku mbele. Hakikisha mstari wako ambao unakuwa umeuchonga chini unanyooka, okay? Hakikisha kabisa mstari wako ambao umeuchonga chini umenyooka vizuri ili nyusi zako zisikae vibaya.
Mnavyoona nimeshatengeneza kona yangu ambayo nilikuwa nataka kuitengeneza. Then baada ya kutengeneza kona yangu ya chini, nitaanza sasa kutinda nyusi zangu za juu ili ziweze kulingana na zile za chini. Mimi kwa nyusi za juu huwa sipendi sana kutinda hapa mwanzoni, huwa natinda tu mwishoni ili nitengeneze ile sharpness au ile kona ikae vizuri. Napenda sana kutinda tu huku kwenye mkia, huku mwanzoni huwa napaacha tu kwa sababu napenda jinsi zilivyokaa mwanzoni. Kwa hiyo nitazilinganisha tu huku mwishoni. Hakikisha unakuwa makini usije ukaua mkia wako, yani mkia wako usije ukaukata wote. So hivyo hapo unakuwa tayari umemaliza kutinda nyusi zako. Very very simple, yani rahisi sana. Kama mnavyoona mimi nimefanya hapa dakika chache tu, unakuwa tayari umetinda nyusi zako. Ila hakikisha wakati unaweka kona yako usikate mkia wote, yani mkia usiumalize, maana mkia ndio unafanya usionekane vizuri, okay? Kama mnavyoona tofauti ya huku ambapo nimetinda na huku ambapo bado sijatinda. And yay, tumemaliza. Na hapo tumemaliza kutinda nyusi zetu wapenzi, kama mnavyoona. Yeah. Na ukiwa unatinda nyusi jamani, ikija kutokea labda moja imekuwa tofauti na mwenzake, so uanze kujishangaa unasema oh, nimekosea. Hapana jamani, always inakuwaga hivyo, yani nyusi zinakuwa sio mapacha. Yaani unaweza ukatinda nyusi fulani ikatoka vizuri ya kulia, ya kushoto ikatoka vibaya, au zikatoka zote vizuri lakini zikawa tu zina tofauti fulani, okay? Kwa hiyo haziwezi kuwa zinafanana kabisa, okay? Yani zitakuwa tuna some kind of tofauti, lakini ukija kupaka wanja ndio unakuja kuziweka zinakuwa sawa. So hapo nimemaliza kutinda nyusi zangu wapenzi. Naomba uniambie chini kwenye comments unafikiria nini kuhusu jinsi nilivyotinda nyusi zangu, na wewe unatumiaga njia gani kutinda nyusi zako, okay? See you guys kwenye video zangu zijazo. I love you all. Bye. Bye.